Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambao umechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na leo bwana ni issue ambayo inamhusu celebrity huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na wengi wakimjua kwa jina la Diamond Platnumz, mmoja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, na kiwanda cha muziki kimekuwa kikitambua uwepo wake mkubwa sana. Kumbuka kwamba hivi recently tumeweza kupata news kuhusiana na Diamond Platnumz, na hii ikimuhusiana na swala lake la kimahusiano kimapenzi, kwamba alikuwapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Zuchu, lakini at the end of the day bwana Zuchu akaweza kuannounce kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz kwa kuweza kuandika ujumbe mzito ambao of course uliweza kudhihirisha na Diamond Platnumz aliweza kuriposti ujumbe ule katika Instagram story yake pale akidhihirisha dhahiri shahiri kwamba wameweza kuachana na kila mmoja anadili na mishe zake. So baada tu ya kuweza kuachana na Zuchu kumeweza kuonekana kunaibuka vitu tofauti tofauti. Diamond Platnumz bwana, siku ya jana aliweza kuonekana na Baba Levo ambaye of course watu wengi wanamjua kwa jina la Chawa Promax kutokana kwamba amekuwa akimsifia sana Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake na kwa kiasi kikubwa ameweza kubadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa sana. So wakati wanapiga story kwenye gari lake wakiwa na zunguka town na low na vitu kama hivyo, Baba Levo bwana alikuwa anamrecord na kuweza kumuuliza kuhusiana na maisha na vitu kama hivyo. So kuna issue ambayo aliweza kuiraise kwamba ameweza kuonesha ubabe kwa kuweza kununua gari yenye thamani ya takriban bilioni 2 na milioni kama 400 hivi ambayo inaitwa Rolls Royce, ambayo of course is the most expensive car, na kwa level ya muziki wake bwana inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye amefika level za hali ya juu sana, lakini at the end of the day akaweza kumshirikisha kwamba anamhitaji Diamond Platnumz aweze kununua gari ambalo ni aina ya Cybertruck ambalo of course ni gari ambalo liko chini ya kampuni ya tajiri namba moja duniani ambaye si mwingine bali ni Elon Musk, ambaye of course kampuni yake ambayo inaitwa Tesla ndio ambayo imeweza kutengeneza gari hii aina ya Cybertruck ambalo of course tumeweza kuona limezinduliwa hivi recently, na of course masuperstar wengi wameonekana wakiweza kulinunua na kuroll up nalo kutokana na aina ya design ambalo limeweza ku be made au kutengenezwa na design hiyo. So baada ya Baba Levo kuweza kumremind kwamba anahitaji kuweza kumuona amelidondosha ilo Cybertruck hapa 255 kutokana na muundo wake kwamba linaweza kusurvive kutumika hapa 255, Diamond Platnumz aliweza kudeclare kwamba pale ambapo Baba Levo alifika kipande cha Marekani na kuweza kupewa treatment na Matutu ambayo of course ameweza kuachia goma ambalo limefanya vizuri sana na Chieli Nkosi ambalo linaitwa Chuluga. Huyu ni mmoja kati ya artist ambaye of course ametokea hapa 255 na amekuwa familia kweli kweli na Diamond Platnumz na anaitana uncle na vitu kama hivyo. So Matutu bwana yuko na Cybertruck na yuko kipande cha Marekani, na of course Diamond Platnumz akaweza kukili za ndani kwamba Matutu asingeweza kununua Cybertruck kama sio kwa influence yake. So kiundani ni kwamba ile Cybertruck ambayo tunaweza kumwona nayo Baba Levo kipindi yuko Marekani akiwa na roll nayo, basi ni gari ambayo ni ya Diamond Platnumz kutokana na influence yake ambayo aliweza kuisababisha mpaka Matutu kuweza kuinunua. Na of course that time wakati wanaendelea kurecord, Matutu akaweza kupiga simu, na baada tu ya kupiga simu bwana Matutu akaweza kudeclare kwamba hilo ndinga ambalo ni Cybertruck ambalo yuko nalo Marekani, basi anaweza kali drop out kwa kuweza kulitupia kwenye container likaweza kushuka hapa 255, na mwisho wa siku Diamond Platnumz ndani ya mjengo wake akawa na own Rolls Royce, lakini pia Cybertruck ikawepo pale, lakini pia na gari zingine ambazo amekuwa nazo for couple years. So hiyo inadhihirisha kwamba dhahiri shahiri level ya mafanikio ya Diamond Platnumz ni hali ya juu sana. So watu wengi wanaanza kucompare kwamba tutaweza kuona hivi recent Zuchu naye aliweza kuposti gari kwamba ameweza kununua akiwapa wadogo zake waweze kuwa wanaenda nayo sokoni na vitu kama hivyo. So hii watu wakaweza kuona kama vile amejipata na vitu kama hivyo, lakini kwa alichokifanya Diamond Platnumz ni kama anashindilia hivi kwamba yeye on top ni on top tu, yani kwamba ni mtu ambaye of course ameshampiga gap kubwa sana Zuchu, lakini mafanikio na yuko na maokoto ya kutosha mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda mpaka hivi sasa.